Maliza niongee.
Langu tafadhali.
Ulishapewa pesa na Ruto.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa nyonge.
Kiritimba.
Na tafadhali huo, tafadhali, tafadhali huo, tafadhali, tafadhali, tafadhali huo.
Wacha mkubwa aongee sasa. Haya.
Bi Ilwa.
We sasa ni wakati wa mjukuu. Sasa sikizeni.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa nyonge.
Ndio hiyo.
Na nataka kuzungumza kitu kwa machache ya kwamba tusijaribu kulinganisha uchaguzi na mambo ya malaya ya mambo ya fea.
Kiritimba. Yawa.
Tusiwahi kujaribu mambo pusi kama hizo. Ndio maana hata watu wakikaa chini wakiangalia namna sisi kama jamii tunazungumza, wanatujua kama watu jinga sana, watu useless. How comes a person ambaye amesoma, amequalify kuchagua kiongozi, huyu ni mtu ambaye analinganisha mambo ya kutuma fare kwa msichana? Tafadhali. Mtu ambaye analinganisha uchaguzi na mambo ya kutuma fare kwa msichana. Wewe kuna akili kweli ya tumamu kweli ya kubadilisha Kenya?
Na ukiritimba na ujinga hizi.
Then wanatuambia kwamba hatujaribu mtu kwa sababu wasichana wa Kamba wanapeana free. Hiyo ni upuzi bwana.
Upuzi.
Uchaguzi wa taifa la Kenya tunaenda uchaguzi kwa sababu maisha yetu na watoto wetu na wazazi wetu. Kwa sababu uchaguzi sasa linganisha na siasa ya mambo ya malaya ya kwamba ukitumia Mkikuyu pesa na kula. Hizo ni ujinga yenye huwezi jenga taifa la Kenya. Mimi sababu zangu kibinafsi ambayo nakosoa ama napinga Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni mambo zangu. Kalonzo miaka 28 kwa serikali. Kwao Kitui hakuna lami, hakuna maji, hakuna yani nothing at all, hakuna stima. Then huyu mtu ndio anataka kuniambia sasa tumpe tena uongozi wa taifa la Kenya. Mtu ambaye alipata nafasi kwa serikali Kibaki akajenga jela peke yake kwao. Then watu waambie huyu ndio yani tuamini na serikali ya Kenya. I'm not against Kambas, but I'm against Kalonzo Musyoka.
Yawa.
Kalonzo sio suluhisho wa taifa la Kenya. Kalonzo Musyoka hana formula. Hajatuambia ajenda yake ni gani. Oh, William Ruto 10. Oh, William Ruto. My friend, Kalonzo kama tunatoa William Ruto wanaandama moja pamoja na Kalonzo Musyoka, Rigathi wa Gachagua. Huwezi kuniambia mimi nirauka asubuhi nichague Kalonzo kwa sababu Gachagua anataka 50% kwa serikali. Kwani mimi ni ng'ombe? Hata yaani mtu mimi Gachagua anatuambia saa hii ya kwamba wanataka 50 tuchague Kalonzo. Kalonzo alikuwa rafiki ya Raila Odinga, so tuchague ndio Gachagua achukue share 50%. Kwani sisi ni wajinga kiasi gani? Then wewe ukaniambia tuchague Kalonzo for what benefit? Kalonzo kama sijituma kama mwanaume ambaye anataka mwanamke akaa kwake nyumbani.
Yawa.
Hatuwezi bembeleza wanasiasa wa Kenya. We are suffering because of political ya Kenya ambayo blackmail and terrorists. Huwezi linganisha ati tunasema tuondoe Ruto. Yaani undoe Ruto ubadilishe na Kalonzo. Are you normal?
Kalonzo ni Gachagua.
My friend, then umeona tabia Gachagua amekuwa kwa serikali miaka 2 na ametuhangaisha. Ametuhangaisha Kenya. Ndugu zangu, kijana wa Kenya, wewe ndio unajua mahali ketu inakufinya. Wewe ndio hauna kazi, wewe ndio hauna chochote. Amua ile maisha unataka kuishi. Tunaishi haya maisha kwa sababu upusi wetu. 2022 tulikuwa na Raila Odinga kwa ballot box. Wakaja Raila Odinga wakachagua nani? William Ruto. Leo hii wanatuambia Ruto ni mbaya. Aliyeleta Ruto ni Gachagua. Ndio leo anatuabiria ati sasa tuondoe Ruto kwa sababu amenyang'anywa kazi, tuchague Kalonzo kwa sababu anataka kazi. Gachagua, hakuna mjinga Kenya hii. Wajinga waliisha 2022 wakati uleta William Ruto.
Omera.
Ndugu zangu wa Kenya, Gachagua ni Ruto, Ruto ni Kalonzo. So problem ya Kenya kama Ruto ni mbaya, Kalonzo ni mbaya, Gachagua ni mbaya. Kwa sababu Gachagua ndiye alituletea Ruto. We are suffering because of who? Gachagua. So mtu aweze kutupanga jinsi wanataka tuongoza Kenya. Ndugu zangu, kama sio Ruto, unajua mimi nashindana na watu. Siasa ya Kenya ni nani alikuwa chief campaigner William Ruto? Nani alikuwa chief campaigner? So mtu anakuuliza ati Gachagua alitoa Ruto wapi? Unajua siasa lazima ufanye study. Uanze kufuata pole pole ni nani alisaidia Ruto kupata kura. Kama sio Gachagua, Gachagua. So tukizungumza kama Ruto ni mbaya, Gachagua ni mbaya zaidi. My friend, so mtu hawezi kutuambia hapa yeye ndiye alikuwa kila kitu. My friend, problem ya Kenya ni Gachagua. Muda sikudanganya hapa.
Kiongozi ya ukabila kama Gachagua anaweza manage kuibia Mama Ngina, Gachagua anaweza manage kupora Uhuru Kenyatta, Gachagua anaweza manage kuhangaisha watoto Uhuru Kenyatta. Who are you? Unakuja hapa kutuambia Gachagua asupport Kalonzo, sasa ndio tuchague Kalonzo. Are you no mwalama, you mad? Ndugu zangu wa Kenya, uchaguzi wa 2027, kama tunataka a better option, kama kuna Natembeya na Matiang'i, Ruto 10.
Bila break.
Opuzi ya Kalonzo mimi sitaki. Hiyo nazungumza wazi. Siwezi jificha. Kama kuna Kalonzo, kama kuna Matiang'i na mheshimiwa Natembeya, Ruto aende 10. Siwezi toa Ruto nilete mzee ambaye kwanza miaka yake ni mingi kwa Ruto. Nini nakuja kufanya Kenya? Hii Kenya ni ya wazee. My friend, ninasema Kalonzo nafasi yako na uongozi haipo. Kama kuna Mkamba anataka kuwa rais, alete Johnson Muthama. Si ni Mkamba? Si anataka Wakamba? Alete Johnson Muthama simame. Alete kina Mutula Kilonzo, akina Enoch Wambua. Kama unataka kina Wavinya Ndeti, kama ni ngumu lazima Mkamba kuwe president. But mtu ako na 70 something years, bado anataka kuwa serikali, ndiye afanye nini? Kama hakufanya akiwa na miaka 30, nini anataka kunifanyia sasa hii? Ndugu zangu,
Kalonzo akae nyumbani.
Mwenye anasumbua hii Kenya ni Rigathi.
Kalonzo Musyoka na Gachagua tumewajua kitambo. 2027 hamutatudanganya jinsi mlitudanganya na Ruto. Munatangulia, mkaenda nyumbani.
Omera.
Munaenda nyumbani. Jambo langu ya Suna East nikimalizia, nataka kuambia ule cartel ule wa Ethiopia, Junet Mohamed, wewe umetuiba Suna East ya kutosha, na sitanyamaza, na kama sitanyamaza until Junet Mohamed atuambie yeye kama mbunge wa Suna East 18 years amefanya nini katika kwenye hiyo kiti.
Junet must go.
Junet Mohamed must go. Na Junet hawezi kutuiba. Saa hii hakuna Raila Odinga alikuwa kushika mkono. Unaenda nyumbani Junet Mohamed. Ukienda Suna East kwa ward ambapo kuna secondary, kuna Radienya, kuna kwa secondary, kuna Pasi primary, kuna Sunday primary, kuna Gwedhi primary, kuna Ngongoji primary, kuna Kadika Girls. Hakuna chochote Junet amefanya. Hizo shule nimezaliwa kama ziko na bado zipo. But ukienda kila siku ukiangalia budget ya county, budget ya constituency, CDF inasema ya kwamba Junet ametumia more than karibu sijui 100 million ya kujenga shule.
Junet must.
Junet Mohamed must go. Hatutaki Junet Mohamed.
Kendo ibiro lawe
Na saa hii tumepata dawa yake. Kijana mdogo, my friend, Junet hawezi kuwa hata siasa ya umbwa.
mwenye akili mingi.
Kijana mdogo ambaye hajachaguliwa MCA, Junet amekuwa mayor. Hakuna kitu anasaidia. Okay, Salah hajakuwa hata ward manager, hajakuwa hata constituency manager, hajakuwa hata chairman. Okay Salah. Na Okay Salah anasaidia kwa ward. Okay Salah anasaidia watoto. Kuna watoto kwa ward ambao Okay Salah anasomesha. Mbunge ambao kuna CDF.
Junet bye bye.
Junet bye. Junet bye bye Junet.
Bye bye Junet.
Junet bye. Dawa yako ni Oketch Salah Junior. Kwa sababu tunataka maendeleo. Hatutaambia mambo ya ODM. My friend, hauna pesa, hakuna mtu atakushika mkono, baba yuko ako mbinguni. So kama unataka mkono, enda kwa Raila Odinga mbinguni akushike mkono. Sisi Raila Odinga alituachia Junior, alituachia Oketch Junior. Huyo ndio kiongozi wetu na huyo ndio kijana wetu. Tunataka mageuzi Suna East. Tumechoka na umaskini ya Junet Mohamed. Endo simame Ethiopia Junet Mohamed.
Ai.
Tumepata kijana wetu Jensi mwenyewe mtoto ya Raila Odinga, Oketch Salah, huyu ndio kijana wetu. Enda usimame kwenu. Saa hii tunataka kiongozi kijana, tunataka Oketch Salah Junior.
Aya.
Anasomesha vijana.
Aya aya aya. An ba chwade mana mathin.